Na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Kigamboni Lilian Wasira amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa kwenye sekta zote nchini ikiwemo uboreshaji wa sekta ya afya kwa wananchi. Taarifa zaidi na Nelson Munema.
Jambo pekee tunaloweza kumlipa Mheshimiwa Rais wetu kwa uvumilivu huu na matendo haya anayotutendea mema na kutupa heshima ni kura za kishindo Oktoba.
Lilian Wasira ameyasema hayo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Mwasonga wilayani humo, ambapo amesema Rais Daktari Samia ametekeleza ilani ya CCM kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo limewaheshimisha wanawake nchini.
Mheshimiwa Samia amekuza demokrasia. Mheshimiwa Samia amehakikisha amani ipo kwenye nchi yetu. Tuna amani ndugu zangu. Lakini kaboresha mahusiano ndani na nje ya nchi. Tuna mahusiano mazuri. Ni mwanamke huyu. Huyu ni mwanamke yule yule ambaye alivyopewa kijiti na Mwenyezi Mungu, watu wote walikuwa na mashaka, wengi walikuwa na mashaka, ataweza, ameweza, ameweza tena. Mwacheni Samia atambe, ameweza.
Wasira ameongeza kuwa Rais Daktari Samia ametoa mikopo kwa makundi yote sambamba na kujenga shule mpya na uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Anamtoa mwanamke ndoo kichwani. Yaani anasema mwanamke atuliwe ndoo kichwani. Akaona haitoshi. Sasa hivi ni balozi wa nishati mbadala. Yaani na kuni hataki mtumie, maji kichwani hataki tubebe. Wewe huyo ndio Samia.
Ndani ya kata yangu Kagongwa, mnaona mikopo hii? Jamani, hii mikopo sio uongo. Kule ndani ya kata ya Kagongwa sisi tumeshajiandikisha. Tena kule hakuna wanawake wala wanaume, ni watu wote, na tumeshatembelewa. Yaani kuanzia wiki ijayo tunaanza kupokea mikopo. Jamani, nani kama Mama Samia? Mitano mingine kwa Mama Samia.
Nimesema leo tumekataa vyama vyote vinatuuzi kwa nguvu, tumejiunga na Chama cha Mapinduzi na tumefurahishwa na Mheshimiwa Rais Samia anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia leo sisi ni CCM damdam.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Naam, taarifa yake Nelson Munema inakamilika.